Naomba nisalamie wabunge wote, tafadhali wabunge. Hii ni makosa nyinyi unaharibia sisi pesa ya Kenya, sababu tuliunda katiba na masiku na nyinyi kuongea na kwa sheria imeangushwa. Na ninataka kuomba nyinyi kwa ratiba na heshima tujali pesa yetu ili tusifanye pesa yetu iwe useless. Hiyo sio tabia. Naomba tu wabunge wote, naomba na ninaomba raia wote, na tena naomba mwana Kenya wowote tukubaliane tuchunga sana. Namba 2, kwa hii katiba BBI tumepitisha na amekula pesa. Hawa wote walikuwa wameweka prime minister nini na nini na nini hapo ndani. Hiyo kitu ni mzuri. Akili yetu tu amekuwa mbovu kuelewa. Ile kitu tu nilikuwa nataka niombe na nirekebishe kwa heshima tu, tuombane wa Kenya. Hii wabunge ilikuwa imesema itolewe constituency 70 ikawiwe divided by 47 counties. Wakale tunajua ni wengi, Waluhya ni wengi, Wakikuyu ni wengi, Wajaluo ni wengi. But mimi ninaomba every county kama anaweza kupata mbili mbili constituency, hiyo ni mzuri, sababu revenue ambaye inatoka Kenya mzima ni yetu. So hakuna, siwezi pendelea Kakale achukue mengi, Wakikuyu wengi au Waluhya au ni Wajaluo, tuseme 47 divided by 70 constituencies, au tufunje hiyo tuseme 3 every county times 47, na hiyo tutaweka katiba. Nani atake mtoto yake apate kazi? Alafu tunaenda unyo unyo. Hiyo ni lazima. Hii kuvuni serikali deputy mbili ya prime minister, hiyo ni mzuri sababu tutapata watu ambao watapata kazi. Na hiyo serikali imepangwa mpaka MCA apate pesa, ni mzuri. Na mimi nataka tutambue lemavu iende parliament na pesa yao iende direct, sio hii 6 hii 6 iende kwa katiba na ipewe mamlaka ya watu lemavu kutokea assistant chief. Hiyo utakuwa umeongea na crown direct. Jameni, mimi ni Kamilan, sina maoni, ninalia kwa mabilioni tuliangusha, na ninashukuru kwa hawa watu wa court walisema iwekwe kando, lakini tunaomba kwa heshima tufuatilie tena turekebishe ili tusichome pesa. Asanteni. Tusichukue Kenya iende kama 1950s. 1950s ilikuwa na sheria yao. 1990s ilikuwa na sheria yao. 2010 ilikuja tukapanda hii na tunaona kweli hata lami imetembea. Msilaumu rais tafadhali, msilaumu, tujilaumu sisi wenyewe. Mimi nashukuru na ninaomba watu asichukue, ukiona uko na degree ufikirie tuwe ni mwerevu kutuliko. Mimi sina hata certificate na mbona ninaongea? So utobee sisi wote tuongee, tubange Kenya yetu kwa amani. Wewe kama papa yako alikuwa tajiri akakusomesha vizuri, sio eti unaenda juu kukoa. Lazima hata sisi tutoe maoni na tutambuliwe. Na hii kitu kusema eti kiti ya MCA ya ubunge eti kama una certificate usiombe, hiyo ni makosa bwana. Mimi kama niko na akili, secretary kwani anafanya nini? Wewe uko na degree na degree yako ulifanya Bachelor of Science, siuende huko ututolee vitu. Kwani unaenda bunge kufanya nini? So tuingiliane huko, bora uwe na roho ya kuongoza watu, sio roho ya kuiba pesa ya jamii. Jamani, nataka nishukuru kwa hiyo na nilisema asante na kasirika kwa hiyo, lakini naona tutaelewana. Asante sana. Mimi ni Kamilan.